Well, ule mtandao wa AEUSA tayari umeshatoa majina ama listi ya wale ambao watakaowania tuzo ndani ya mwaka huu hapa 2021. Najua watu wengi walikuwa wanasubiri kwa sababu ni kawaida ya huu mtandao wa African Entertainment Award ambazo huwa zinatolewa huko USA kila mwaka kufanya hili jambo. Ikiwa hii ni awamu ya 7 tangu ianze kufanya hivyo, kwa sababu ilianza kutoa hizi tuzo mwaka 2015 na sasa hivi ni mwaka 2021, na kila mwaka ni lazima itoe. Na mwaka jana tuliona Watanzania baadhi ambao pia walikuwepo kwenye nominees na wakapata tuzo like Lil Ommy na kadhalika. Kwa hiyo wametoa listi hiyo, na kitu ambacho ni wonders ama kinafurahisha zaidi kwa kwetu wa Tanzania, wengi sana wamekuwa nominees ama wengi sana wamepata bahati ya kuingia hapo ama majina yao kuonekana. Kwa hiyo pia hata Tanzania kuna kazi nzuri ambazo watu wanaziproduce kila kukicha. Lakini pia Zari the Boss Lady amepata shavu la kuwania tuzo katika kipengele cha Best Influence, yani mtu ambaye ana ushawishi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Yani you can see Zarina Hassan sasa hivi Instagram page yake ina followers milioni 9.8. Unaweza ukalala ukaamka kwa kuta milioni 10 imekaa pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa, lakini pia kuna wenzake ambao anachuana nao. Kwa ngoja nikutajie vile vipengele na watu ambao wamewekwa hapo kwa ajili ya kuwania hizo tuzo, then utaona namna ambavyo Watanzania nao pia wasanii kutoka huku Bongo walivyochafua hiyo listi. Sema tu shida sio kutajwa, unaambiwa je, atashinda? Lakini sisi ndo tunasababisha wao washinde kwa kiasi kikubwa. Kura pia zinathaminiwa. Takaa pale crew ya majaji katika kuzihesabu. Kwa yule ambaye atabahatika basi ndio hivyo. Hakunaga, wanasemaga hakunaga uchawi. Anyway, kuna vipengele kama 24 hivi ama categories 24 ambazo zinawaniwa na watu wake wapo wamejaa tele, na ushindani ni mkubwa kutokana na majina ambayo yamewekwa. Kama ukianza na hiki kipengele cha Best Female Artist hapa kuna Diamond Platnumz ameingia, lakini kwenye Best Female Artist hapa ndo nawaona kama Zuchu pamoja na Nandy kutoka Tanzania, unaona. Lakini kuna pia kwenye Best Videos nimeona hata ameingia Rayvanny, ameingia Diamond, ameingia na Alikiba, hata album pia. Kwa ngoja nikusomee uone namna ambavyo ilivyo, nani na nani anachuana na nani. Nikianza na hii hapa ya Best Male Artist, yani yule artist bora kabisa wa kiume. Kuna Focalistic lakini akichuana na Wizkid, kuna Shatta Wale, kuna Stonebwoy, kuna Davido, Burna Boy, Nodo, Mosi, James, Diamond Platnumz yuko hapa. Lakini ukija kwenye Best Female Artist kuna Tems, kuna Yemi Alade, kuna Tiwa Savage, Nandy, Simi, Teni, Niniola, Busiswa, Zuchu na Shirin. Hapa wameingia Watanzania wangapi? Kuna Nandy huyu kutoka huku, kuna Zuchu na ishu nyingine kama hizo. Lakini kuna Best Hip Hop hapa nimeona pia Rosa Ree anatuwakilisha, lakini kule Kenya kuna Khaligraph Jones na wengine wengine hapa naona kama Sarkodie kutoka huko. Sehemu nyingine kuna Ice Prince, Nasty C na kadhalika. Lakini kuna huu upande pia wa Best Music Video hapa nimemuona Rayvanny, ule wimbo wake wa Number 1 ule alioshirikiana na Zuchu huko hapa. Lakini kwa Tanzania pia namuona Alikiba, kuna ule wimbo wa Salute ambao alishirikiana na Rude Boy, nao nauona hapa ukiwania hiki kipengele cha Best Music Video. Na ukija kwenye upande mwingine huku wa Best Collaboration namuona pia Diamond Platnumz akiwa hapa kwenye ile wa aliyoshirikiana naye na Koffi Olomide. Unafahamu jinsi ilivyokuwa hit na mpaka sasa hivi inazidi kufanya vizuri huko Instagram, japokuwa ina muda kidogo tangu itoke, lakini bado ipo kwenye chati. Ukija kwa upande mwingine huku kwa upande wa Tanzania walioingia, kuna hii hapa Artist of the Year. Artist of the Year namuona pia hapa Namuona Diamond Platnumz, lakini pia akichuana na huyu Sherin, Wizkid, Davido, alafu ndo kuna huyo Diamond, kuna Focalist, kuna Burna Boy, Dadju, Tems, Yemi Alade na Tiwa Savage. I say nominees ziko nyingi sana, yani vipengele viko vingi sana na nominees wako wengi sana katika kila sehemu. Lakini kuna hii Song of the Year, Song of the Year, wimbo wa mwaka, naona pia hapa Diamond Platnumz yupo kwenye listi pamoja na hii Zuchu ya Rayvanny aliyoimba na Zuchu ya namba 1 pia ipo kwenye listi. Kuna Diamond huu alioimba na Koffi Olomide nayo imetajwa tena hapa pamoja na Rayvanny na Zuchu, kuna ya imini ule wimbo wao wa namba 1 uko hapa. Kuna album of the year, nimeona Mbosso naye ameingia hapa kwenye Division of Love, I mean Definition of Love. Kuna Rayvanny ya Sound from Africa aliyoitoa pia siku za hivi karibuni. Kwa hiyo unaona namna ambavyo hata Watanzania pia wamepata nafasi kutajwa huko. Kuna Best Male Artist hapa namuona Rayvanny, namuona Harmonize, namuona Ali Kiba. Inapendeza kweli kweli. Lakini ukija kwenye social media influence of the year hapa sasa ndo naona Zari na Hassan jina lake limetulia pale na tayari mwenyewe ameshaanza kupromote. Na hizi tuzo bana, majina ya washindi yatatajwa tarehe ngapi vile? 18 mwezi wa 12, kitu kama hiko. Huenda tuzo zinaweza zikatolewa Disemba ama mwakani mapema kabisa, nazungumzia 2022, lakini majina ya hawa washindi watatajwa tarehe 18 na tuzo hizi zinatolewa huko nchini USA, unaona United States of America. Kwa hiyo ngoja tusubiri katika hizi nominees, je, ni nani ambaye atakayepata shavu ama atakayepata tuzo hizo? Lakini kwa upande wengine huku wa Best Upcoming Local Artist naona jina hata la Mimi Mars lipo na kadhalika. Kuna hawa Best Presenter pia nimeona kuna wameingia hapa kwenye producer, kuna Lizer Classic ameingia hapa kutoka Tanzania. Kuna kwenye gospel artist, kwenye gospel artist hapa sijamuona kutoka Bongo. Naona tu Eda, naona Sinach, Mercy, Deborah na Rukalo, namuona Benjamin Dube, namuona wengine wengine, lakini huku Bongo sijaona. Kuna media personality hapa namuona Liliomi pia ameingia kwenye kuwania tuzo na Adamu Mchomvu na ishu nyingine kama hizo. Lakini kutoka kule Kenya kuna Eric Omondi na wengine pia ambao na waona. Kuna Best Digital News Platform blog pia nimeona hapa, Bongo 5 inatuwakilisha vizuri kabisa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo jamani, na pia kuna best movie. Sasa kuna categories nyingi sana, lakini hizo nilizozitaja ndio wasanii kutoka huku kwetu pia wamechaguliwa ambao watawania hizo tuzo. Kwa hiyo ndo hivyo, ngoja tusubiri, na hayo ndo majina ya wateule watakaowania hizo tuzo. Je, nani na nani atapita? Maana kwenye hiko kipengele cha Nandy pamoja na Zuchu tumeona hapo kuna Nandy, kuna Zuchu. Kwa hiyo lakini yoyote yule atakayepata tuzo itafika kwetu. Kikubwa tu tuendelee kuwa support, kuwapigia kura na maombi na kadhalika. Mtazamo wako ni upi kwa Zari kuwekwa hapo kuwa best influencer? Je, anaweza akachukua hiyo tuzo? Na kwa namna ambavyo unamuona, je, anastahili kuipata ama ni vipi? Kwa sababu tumepata kuona ushawishi wa Zarina Hassan katika mitandao, japokuwa tayari amesha unfollow wale watu ambao alikuwa anawafollow kwa sababu tu ametaka hivyo vitu, yani amedisconnect in order to connect. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo amebadilika. Naamini mwaka 2021 ama mwaka wake wa 41 tangu kuzaliwa anahitaji mapinduzi mengi sana. Kwa hiyo ameamua kufanya hivyo, lakini huku pia kwenye tuzo ameonekana kwamba bado ni best influencer, hata kama ameunfollow watu, hata kama amefanya nini, lifestyle yake imebadilika, lakini still bado yuko the top. Je, atapata tuzo ama ni vipi? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.